Ushawahi mtu anakataliwa na ametiwa mafuta na askofu Oyedepo? Halo, unasema nini wewe? Nilikuwa mchungaji mimi kabla sijaoa, unajua. Mchungaji, brother, mchungaji. Na nena ndimi za moto, achana na hizi za huku huku. Za moto. Nimetiwa mafuta na askofu Oyedepo. Nimefundishwa na Myles Munroe kwa darasa la Biblia. Myles Munroe amenifundisha, Mike Murdock amenifundisha, mabingwa wa imani. Lakini nashangaa nilimuita huyu dada nikamwambia, dada, Bwana asifiwe. Kama mchungaji nimeweka mkono kwa mfuko, alinifundisha hivyo. Kwa njia ya mamlaka nikamwambia, dada, Bwana asifiwe. Akaniambia amen. Nikamwambia nina jambo la kukuambia. Anasema mchungaji endelea. Nikamwambia Roho wa Mungu ananishuhudia nikuoe. Akaniambia mimi siwezi olewa kwako. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema siwezi olewa kwako. Nimetiwa mafuta. Ambia dada, nitakupa maisha, sitaki maisha yako, kaa nayo. Nimeongea naye saa 4 na mimi ndio nahubiri ibada ya lunch wa saa 6, namuona kwenye ibada. Anaandika notes, watu wa Mungu, anaandika ninachohubiri, amenikataa. Yaani nasikia niachilie laana, lakini Mungu anasema zuia. Zuia wewe. Zuia, amenikataa. Safari ya hatima, kijana au dada, sio yule wa kwanza au wa pili, wanaweza wakaenda hata watatu. Bora tu ujitunze, usitembee naye. Umekataliwa na mdada hapo, umepotea njia kwenda nyumbani, umehama kutoka Ukerewe unaishi Kahama. Leo hii Bwana anakurejesha katika jina la Yesu.
Imagine watu wengine wanadhaniaga nilioa binti yake nikiwa waziri wa fedha. Hapana. Nilipoenda kuchumbia binti wa Mzee Ngure alikuwa mwaka wa pili chuo kikuu na mimi nilikuwa mwaka wa tatu. Sasa kwa jinsi Mzee Ngure alivyokuwa anapenda elimu, nalikumbuka hili kwamba alitoa ruhusa ya mimi kuchumbia. Angeweza kukataa kwa maneno matatu tu, bado Neema bado anasoma. Maneno matatu tu haya, na kwa jinsi alivyokuwa na msimamo na elimu yangetosha mimi kukosa mchumba. Lakini alipoambiwa na mama akaruhusu, akasema kama wamependana waache.
Na msichana mmoja ambaye alikuwa ananifuata fuata sana. Mimi nilipokuwa kwenye miaka 19 20 hivi niko seminari, nimeanza masomo ya seminari. Nikirudi likizo nyumbani, kuna msichana mmoja mzuri kweli kweli, alikuwa ananifuata nyumbani, anakuja kunitembelea. Basi kaenda likizo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa mama kaona huyu dada huyu huyu mwanangu anataka kuwa padre. Sasa huyu anavyomfuatafuata huyu namna hii atamharibia malengo.
Together.
Na kwenye mji huu unaweza kukutana watu wengi wakakukosea,
So in this town, you might find a lot of people who offend you.
hata ndani ya nyumba yako yenyewe kukawa kuna makosa,
Even inside your own house, you have issues.
lakini Mungu anasema funika.
But God says, cover them up.
Anasema nini?
God says, cover them up.
Funika. Maana upendo hufunika wingi wa makosa.
Because love covers the multitude of sin.
Na ndio maana matatizo mengi yanayotokea kwenye nyumba zetu,
That's why many problems which are happening in our houses,
ya kwako yanajulikana,
yours are well known,
lakini ya jirani yako huyajui,
but of your neighbors you don't know.
kwa sababu mwenzako amefunika
Because others have decided to cover them up, and you have decided to open them up to everyone.
na wewe umeyaweka wazi.
Tamaa, mabinti wamekuwa na tamaa. Unamwona mtu anaendesha gari, oh my God, na mimi next year nataka nipate mwanaume tajiri, na mimi nipate gari kama hilo. Tuulize tukwambie, tuulize tukwambie. Kuna wengine unamwona amevaa suti ana kitambi, kumbe ni shoga. Na asilimia kubwa ya watu ambao wameingia kwenye ndoa kwenye mihemko, Bwana Yesu asifiwe sana, wamekutana na watu wanawaspoil. Vijana wanaitwa wanaspoil siku hizi, baba wanaitwa wanaspoil, yani wanapewa pesa pesa, vitu vya thamani. Kumbe anataka akuoe kwa ajili ya title tu, ili ajifiche aonekane ni mme wa mtu. Wewe na tamaa zako sasa unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mpo? Yesu ni mzuri.
Nguzo pekee ni neno la Mungu. Lazima tuokoke, tukatae tamaa, tumkaribishe Roho wa Bwana atuepushe na uharibifu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio silaha iliyobakia.
Nimewahi kusimamishwa kanisani huduma mwaka na nusu, sijaiba, sijazini, sijalewa, sijaroga, lakini na dhambi moja tu, nimeokoka. Wanasema hii sio yetu hii, anatuletea mambo ya Kipentekoste kanisani. Nikamwambia kabidhi mali za kanisa pamoja na gari. Umewahi kukabidhi gari kama umezoea kutumia gari ambayo sio ya kwako? Jaribu uje usikie. Na umezoea kila saa unaendesha, mke wako amekaa hapo pembeni, kavunja kishoka. Siku ya kwanza ilikuwa shida kweli. Mke wangu akashindwa kutoka kwenda sokoni. Amezoea kila saa pelekwe na gari sokoni mama. Ananiambia, baba, kama una ujasiri, wewe ukienda huko tuletee mboga. Ashukuriwe Mungu. Watu wakajichanga tu wenyewe bila kuambiwa. Sema mzee atateseka. Kashangaa, anaambia, "Hey, unaweza kwenda Dar es Salaam ukatafute gari." Tukaondoka na mke wangu tukaja hapa na ushamba wetu. Kapita pita humo tukapata gari. Tulivyorudi nalo nyumbani, nafika wana wenyewe wanashangilia, mimi nimekaa kwenye steering nalia.
Mabinti, roho nyingine shetani aliyoimwaga kwenye kanisa, tamaa na kutokuwa wavumilivu. Babangu, mimi nilitolewa posa na mume wangu mwaka 2016 mwezi wa 3. Ndoa nimekuja kufunga mwaka juzi. Na nilivumilia. Tumepita, Mungu ametupitisha kwenye mengi tu. Haikuwa rahisi kama sio mkono wa Bwana. Leo watu wakimuona Catherine anaendesha Land Cruiser, yuko mara kwenye Range, yuko kwenye hivi, ni Bwana. Usinitamani sasa hivi, nikikufunulia kitabu ungeweza. Mimi mwenyewe nisingeweza bila mkono wa Bwana. Vita zilikuwa kubwa. Mama mchungaji tuliyemwamini kama mama anamwambia mume wangu, usije ukamuoa Catherine, najua hata kupika, anajua kupika pilipili tu. Wokovu ni vita. Wokovu sio simple mnavyofikiria, kuja unaimba praise unaondoka. Nyie. Nikarudi nyumbani nalia. Nimekusanya evidence. Hey, nikampigia simu Mheshimiwa Petro Magoti, sasa hivi ni Mheshimiwa Rais amemweka hapo mkuu wa wilaya Kisarawe. Nikamwambia upo tunaweza kuonana? Njoo. Akaniita hapo Ikulu. Nikaingia kwenye gari nikaenda. Vipi? Nikamwambia mimi siongei sana. Nikamwambia njoo. Nikamfungulia kompyuta. Tin tin tin. Weka hapa ni Uganda. Nikamwambia Tanzania. Nikaona naye anasimama kwenye kiti, anazunguka. Tunafanyaje? Aibu, usicheke. We mtoto wako anaingiziwa chupa ya bia ya soda. Anavuta sigara kwa kutumia huko, anaweka mlango wa nyuma anavuta sigara eti hivi. Sasa niwaulize, wanawake wote tukiishia kwenye kugombania uongozi, tukiishia kwenye makampeni wote, tukiishia wote wanawake tunaweza.